Rhoda anasema maisha yakasonga mbele. Wako watu wachache, watu wangu wa karibu wanaofahamu kile ambacho kinanisumbua, lakini wamekuwa wakinitia moyo. Taratibu nikaanza kuyazoea maisha na nikaanza sasa mimi kupendeza. Rhoda anasema napita, watu wananisumbua kweli. Ndio Rhoda anasema sikutaka, sipendi. Yani kwa sababu mimi nimepewa maambukizi kwa makusudi, basi na mimi niweze kueneza. Moyo wangu ulikuwa unauma sana. Ndio Rhoda anasema, lakini asikie haya. Yani mtu unamueleza kwamba pengine kuna wakati mpaka nasingizia, bwana mimi nimeolewa, mimi nina familia, sitaki usumbufu. Rhoda anasema lakini watu wamekuwa wakinisumbua sana. Nipo tayari kuwa hata wa pembeni, niko tayari kuwa mwanaume wako wa pembeni. Rhoda, nipe nafasi. Rhoda, nataka kuwa na wewe. Rhoda anasema nasikitika kwa sababu wengine najua kabisa ni watu wapo kwenye familia zao, lakini wamekuwa wakinisumbua sana. Ndio Rhoda anasema ni changamoto, ni kitu cha kawaida. Maisha yangu nilizidi kupambana, nimezidi kupambana kwa sababu nampambania zaidi baba. Pambana zaidi kwa sababu hali ya baba pia ndo kila kitu mimi natazama nyumbani. Rhoda anasema maisha yakazidi kusonga mbele. Nakumbuka siku moja nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu ni daktari. Nilimweleza kitu, nikamwambia niko vizuri, naendelea vizuri, lakini nitakaa hivi mwenyewe mpaka lini? Nitaendelea kukaa hivi tu? Mimi ni binti, nataka kuwa na mwenzangu, lakini hali yangu hii inashindwa. Kuna wakati anatokea mtu natamani kumweleza ukweli, lakini nashindwa. Rhoda anasema daktari ananishauri, anasema hapana, hupaswi kukata tamaa. Kama ni mtu mmependana, ukimwelezea changamoto yako, kuna namna tu mtu kama anakupenda, kuna namna ya kulibeba. Ziko njia nyingi tu za kuendelea kuwa na mahusiano, lakini pasipo kufanya maambukizi kwa makusudi. Kunazo kinga, kuna mambo mengi unazokatumia, lakini sema ni mtihani sana. Yani ni mtihani, yani bado kuna ambao elimu bado, yani watu bado kupokea kulichukua jambo hili ni gumu, ni gumu Rhoda. Lakini usikate tamaa, huwezi kujua wa kwako utakutana naye katika mazingira gani. Ndio unaogopa? Nikamwambia hapana, ni wakati tu naona umefika, hata mimi natamani kuwa na mahusiano, ni wakati tu umefika. Rhoda anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na marafiki zangu, nilimueleza hali halisi, nikamwambia unajua nashangaa, yani rafiki yangu, mtu wangu alikuwa karibu na mimi, ndiye yupo na mpenzi wangu yule ambaye niliachana naye na amekuwa mume wake, na inaonekana wako salama kabisa. Rhoda anasema rafiki yangu alinieleza kitu, akaniambia wakati upo na mahusiano na huyo baba, si hujawahi kukutana na huyo kijana, si ulimwacha? Nikamwambia ndio. Akasema sawa, kama ulimwacha basi, lakini kama ungekuwa naye pengine naye angekuwa na maambukizi. Mbona hilo liko wazi Rhoda? Unaumia, unateseka. Rhoda anasema nikamwambia ni kweli, nateseka sana kwa sababu najiona niko mwenyewe tu, yani niko mimi tu. Rhoda anasema kuna wakati unaacha maisha mengine yaendelee, lakini katika hayo marafiki na makundi wakati mwingine yanaweza kuharibu mipango na maono yako, hata hofu ya Mungu pia. Rhoda anasema rafiki yangu alinishauri wakati ule, hata nikafuatilia mama, nikagundua mengi kuhusu mama, marehemu mama yangu. Aliniambia kitu, akaniambia, Rhoda, usikubali maumivu, usikubali kuumizwa kiwango hiko, lipiza kisasi. Rhoda anasema, nikamwambia kivipi? Mimi nimemwachia Mungu, yani nimemwachia Mungu kwa sababu maisha yangu yanaendelea kama kawaida. Naweza nikamtafuta yule tajiri, nikamfanya nini mimi? Na uwezo wa kumtenda nini mimi? Mtu wa hali ya chini, mimi ni mwanamke, nitamtendea nini? Ameamua kunitenda alichonitenda kwa sababu ya shida zangu, nitamfanyia nini mimi sasa? Rafiki yangu akaniambia, hapana, usiwe mjinga, si ana watoto ule baba. Mimi naamini Rhoda, hakuna mtu anayetaka familia yake iharibike, anataka kuharibu familia za watu tu. Huyo mbaba basi tu, kwa sababu mimi itanichukua muda, alafu mimi sina cha kulipiza, lakini wewe Rhoda unaweza, unaweza kabisa. Nakwambia tena, haki ya Mungu, huyo baba anaharibu familia za watu, lakini ya kwake anataka endelee kuwa sawa. Umenielewa? Nikamwambia sasa sentensi inaingilianaje hapa? Familia yake inaingilianaje hapa? Rhoda anasema, rafiki yangu akaniambia, tulia nikwambie kitu. Yaani dawa ya moto ni moto. Yes, kakupa maradhi, si amekuachia ugonjwa kwa makusudi, alikuwa anajijua kabisa alichonacho, si ndio? Sasa si ana vijana wake. Rhoda, jiweke, tafuta kijana mmoja, jiweke shogangu, jiweke. Unakumbuka kauli ya mama yako ile alikuwa anakuambia ujiweke? Sasa ndo wakati sahihi wa kujiweka. Yaani unaenda kulipiza kisasi. Umenielewa? Rhoda anasema, nikamwambia hapana, moyo wangu unauma. Kwa nini nimtende mtu ambaye hana hatia? Hapana, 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 siwezi mwenzangu, mimi sina moyo huo. Alafu nilipize kisasi, nisilipize kisasi, tayari mi maisha mengine yanaendelea. Na wako watu walionijenga saikolojia yangu, wako watu walionisaidia. Sasa niko salama, sasa niko fresh, yani sina uchungu mimi. Nasikitika tu kupotezewa muda, lakini pia ni sababu ya kumfanya babangu akapona. Kwa nini niende nilipize kisasi? Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia, sawa, hicho ndicho ambacho ulikuwa unakistahili. Si ulienda kumuomba msaada na akakiri kwamba atakusaidia? Sasa kwa nini akutende haya? Ni wewe ulijilegeza kwa huyo baba? Si yeye alikusumbua na alijua kabisa alichonacho anataka kupatie, na wewe ukaniambia kwamba eti mara ya mwisho unamtafuta alikueleza ndicho ambacho umekitaka na umekipata, anakujibu kwa dharau. Rhoda, acha ujinga, acha ujinga. Mimi nakwambia naweza nikafanya mambo. Shida ni nini? Unawaogopa wale wakaka masharobaro? Unawaogopa? Pale pale jiweke, jiweke, jiweke mwenzangu. Dawa ya moto ni moto. Na utakuwa umempiga pigo kubwa huyo baba, kwa sababu hataki familia yake iguswe. Hakuna mtu anayeharibu familia za watu akatamani na ya kwake iharibiwe. Ndio. Rhoda anasema, yani nilivuta pumzi, yani nimechoka. Naanzaje mimi? Ndio, amenitendea ubaya huyu baba, naanzaje? Rhoda anasema hawa vijana wake ni kweli, yani ni wazuri, wakaka wa watu wametulia, hawana baya, walikuwa wananiheshimu kama dada, hata mamangu pia walikuwa wanamheshimu, hatujawahi kukwazana. Naanzaje? Yani naanzaje kuwatendea hivi? Hapana, Rhoda anasema nilikuwa naipinga sana. Siku zikasonga, lakini bado rafiki yangu amekuwa akinisumbua, akiniambia Rhoda, nipo na wewe bado, pakuche papambazuke, pata muda wa kulifanyia kazi wazo langu, usikae kae tu hivi, ndio usikae kae hivi. Huyo baba amekuumiza, eti amekuumiza sana. We vipi, unakwama wapi? Jiweke kwa wale wakaka, tena pita nao wote.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Rhoda anasema ndio, maisha yanasonga, lakini napotazama kiwango cha huyu baba alichonitendea, kila mtu ana sura mbili. Anayo sura ya wema, lakini pia sura ya ubaya, ndio hii ambayo nimeitambua sasa. Lakini katika upande wa wema, huyu baba amenitendea wema mimi sana, lakini ubaya pia amenitenda. Nafsi, yani roho zinashindana. Rhoda anasema maisha yangu mimi yanaendelea kama kawaida, nimekubali yote matokeo kabisa. Rhoda anasema lakini naikumbuka siku hii. Hii ni siku ambayo rafiki yangu aliniambia kuna jambo la kuzungumza na mimi, anataka tukutane. Ndio. Rhoda anasema tulipata nafasi ya kukutana na huyu rafiki yangu. Ni rafiki yangu ambaye amekuwa akinishauri mambo mengi sana. Ndio, tukakutana na siku akaniambia, Rhoda, usiwe na haraka. Kuna mtu wa muhimu nataka nikukutanishe naye. Mkutane hapa, muyajenge. Kuna kitu nataka mzungumze. Ndio. Nikamwambia ni nani huyo? Yaani watu wa muhimu wote wapitie kwako. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia, sasa wewe unafanya biashara jamani. Hutaki watu wapya kila siku kwenye maisha yako watokee. Wewe ni mfanya biashara, lazima ukubali. Subiri, utaona. Rhoda anasema niko hapa kweli. Muda uliposonga, Rhoda anasema nikamuona kaka. Yaani huyu ni kaka, ni mtoto wa yule baba, anakuja hapa. Rhoda anasema moyo wangu ulifanya pap, yani nilishtuka sana. Sikutegemea kumuona katika mazingira haya. Na amekuja. Rhoda anasema tukasalimiana hapa. Rafiki yangu akaniambia, bwana, mimi kama mjumbe tu, nipo hapa kama mjumbe, nimechoka mimi Rhoda jamani, nimechoka. Umekuwa ukinisumbua tu, yani unanisumbua, unanisumbua. Unanisumbua sana. Rhoda anasema namtazama rafiki yangu, yani ni mapepe, ni mcharuko. Akaniambia Rhoda, akamtaja na jina huyu kaka, akasema huyu hapa. Jamani, mimi nataka niondoke, niwache muongee, lakini nikwambie kitu. Akamtaja jina yule kaka, nikwambie kitu kaka. Yani Rhoda mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ananisumbua sana, anaogopa, ana mengi ya kuzungumza, ana ajenda nyingi za kuzungumza na wewe. Kama nilivyozungumza na wewe kwenye simu, nimekurahisishia. Sasa sijui hapa mtakuwa mmekaa kama dada na kaka, ama inategemeana na ajenda atakayoshuka mezani. Misielewi. Nimetimiza wajibu wangu kama ulivyoniambia Rhoda. Ndugu yangu Rhoda huyu hapa. Mimi naomba niwapishe. Rhoda anasema huyu dada alinyanyuka kaondoka, nikabaki mimi na huyu kaka. Rhoda anasema huyu kaka anatabasamu, sijui kaambiwa nini, sijui kaelezwa nini. Nikamwambia vipi za siku? Akaniambia salama salama Rhoda, umetutenga tangu msiba wa mama, tangu mmeondoka ile nyumba imekumisi sana Rhoda. Mmetutenga sana. Hautokei tena. Nikamwambia mambo ni mengi.
Kabisa. Mambo ni mengi rafiki yangu, mambo ni mengi sana. Lakini pale ni nyumbani. Uwepo wangu upo, ningetakuja, lakini hata kama tumekuonana hivi natosha. Mungu amepanga tukutane tena. Huyu kaka akasema ni kweli. Ni kweli Rhoda, kuna kitu ambacho nimekimisi sana. Kuna siku ulikuja ukapika chakula kizuri sana. Ndio. Kuna mengi ya kuzungumza, nilikuwa nakosa kosa ka nafasi cha kuongea. Lakini umependeza. Rhoda, umependeza kweli. Umewaka. Rhoda anasema nitabasamu tu, nikamwambia asante. Hata umekuwa HB, umekuwa handsome boy, kaka mkubwa sasa. Rhoda anasema akatabasamu akasema sasa ni bado tu kuoa. Na unajua Rhoda, kuoa sio kukurupuka. Unaweza ukajenga nyumba ukabomoa, lakini ukikosea kuoa huwezi ukabomoa, yani ndoa ni ndoa. Nikamwambia ni kweli. Akasema mimi naona kabisa mwanamke wa maisha yangu namuona kabisa. Nikamwambia wacha. Wifi anakuja kwenye ule mjengo. Rhoda anasema alitabasamu huyu kaka, akacheka tena, akaniambia wifi, mwanamke wa maisha yangu yuko mbele yangu hapa. Sio wewe Rhoda, nilivyoelezwa habari zako nilifurahi sana, nilikuwa nazisubiri kwa hamu, sijui nikupate wapi. Kumuuliza mzee mawasiliano yako nashindwa, na mwanzaji mshua. Ai, yani nimejisikia furaha sana. Rhoda anasema nikamuuliza kwani amekueleza nini rafiki yangu? Rhoda anasema kaka kaniambia hapana, hii sio sehemu sahihi sana ya kuzungumza mengi, lakini nashukuru unaonekana una usikivu, yani unaweza ukanisikiliza tukaongea mengi zaidi ya hapa. Hebu tutoke. Tutoke. Ndio, Rhoda anasema tulitoka hapa tukaenda sehemu nyingine ya tulivu zaidi, tukakaa tukazungumza kweli. Rhoda anasema huyu kaka achomoke, huyu kaka abinuke, yani huyu kaka kila muda ananiambia ananipenda. Rhoda, hata ufanye nini mimi nakupenda sana. Rhoda anasema, nikamwambia hapana, mimi nina mpenzi wangu, nina mwanaume wangu, ninamheshimu, ninampenda zaidi. Nitakutesa tu, nitakutesa mwenzangu, acha heshima ibaki kama dada. Akasema hapana Rhoda, wacha cheo kipande kutoka kwenye dada, mimi nikupe nafasi nyingine tena, mwanamke wa maisha yangu. Rhoda anasema huyu kaka aling'ang'ania kweli, alining'ang'ania, alizungumza mambo mengi hapa, aliongea kila sifa. Rhoda, macho yako ni mazuri. Rhoda, unacheka vizuri. Tazama, tangu tumeachana mpaka leo tumekutana, umeondoka pale nyumbani, rangi yako ile ile. Wewe ni natural, wewe ni mwanamke wa Kiafrika mzuri. Nimeona sifa zako. Hapana Rhoda, nakupenda. Nakupenda sana Rhoda, nakupenda kweli. Rhoda anasema kaka anatokwa na maneno huyo. Nikamwambia sawa, tupate nafasi. Tapata nafasi ya kufanya mambo yangu na wewe fanya mambo yako. Nikipata nafasi, kwa sababu nipo katika mahusiano ambayo sio ndoa, ni mahusiano, lakini ni mwanaume nayempenda. Basi subiri, pengine inaweza likatokea lolote. Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia, kwa hiyo mimi nikae kwenye nafasi ambayo huyo mwanaume akikuacha ndo uje unitafute, na asipokuacha? Hapana Rhoda. Rhoda anasema huyu mwanaume akasema niko tayari hata kuwa mwanaume wa pili. Nikamwambia wewe kaka, huu upendo umetoka wapi huu wa ghafla hivi? Yaani wewe umeelezwa nini? Yaani wewe upendo umelipuka lipukaje moyo wako ghafla hivi kweli?
Tunapendanaje haraka haraka hivi? Rhoda anasema kaka akaniambia, kwani sikujui? Kwani hunijui? Haya, anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Rhoda. Vuta ni kuvute ilikuwa ya kutosha hapa. Ni love, yani ni upendo. Kaka anazungumza mambo mengi kweli. Nyakati zikasonga, mimi nikaondoka hapa ili eneo, nikamwambia tutapata siku nyingine tena. Imetosha, tumekaa sana, tumeenjoy sana, tumeongea sana, tumepiga story, lakini mambo bado, naomba tupeane nafasi. Rhoda anasema nilitoka hapa. Cha kwanza baada ya kutoka hapa, nilipofika nyumbani nilimcheki rafiki yangu. Nikamwambia umefanya nini? Kwa nini unataka kuleta balaa? Kwa nini unataka nitende dhambi? Rhoda anasema rafiki yangu alicheka sana akasema nimemaliza kazi. Rhoda, shoga yangu, huyo kaka kumbe naye alikuwa anakuelewa muda mrefu. Alikuwa anakupenda. Nimepata tabu kutafuta mawasiliano kwenye ile nyumba, lakini mimi akinishindi kitu. Haya sasa, fanya kile nilichokueleza. Rhoda anasema yani ni kama nimetibua kisima. Yani huyu kaka siku zinavyozidi kwenda amepajua mpaka ofisini kwangu, zawadi anazoniletea, sijui matunda, sijui maua, sijui vinguo, sijui vitu gani, yani zawadi kila kukicha ni surprise, zawadi.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Rhoda anasema maisha ni safari ndefu sana. Ndio. Wakati nyakati zinasonga, ni mtu ambaye wakuletea wa zawadi. Hazungumzi mambo mengi. Ananiambia tu, Rhoda, uko sawa? Nakuja ofisini, nakuletea hiki. Analeta. Rhoda anasema taratibu taratibu moyo wangu ulianza kumpenda huyu kaka kabisa. Niseme kitu, moyo wangu ulianza kufunguka. Vitu anavyonitendea na wakati alonikuta nao huyu kaka ni wakati wa kutafuta mtu. Yani nilikuwa natamani kuwa na mtu, yani wa kunipenda, wa kunipenda. Lakini kwa hali nilionayo nilikuwa najiuliza napataje. Lakini pia pamoja na kwamba huyu mtu sijamueleza chochote kuhusu ukweli wangu wa afya yangu, kwa sababu sikuwa nimemweka kwenye akili zangu kwa sababu ya mambo ambayo navyoyaona. Ni mtoto wa baba ambaye alinisaidia mimi, baba ambaye ndiye alinipa matatizo haya. Pamoja na kwamba nimechukulia ni kitu cha kawaida kwa sababu ninaishi maisha mazuri, lakini sioni haja ya kueneza ugonjwa. Rhoda anasema lakini moyo wangu, moyo ni kitu kingine kabisa. Huyu kaka alitibua chemchem na chembechembe za upendo na zikatibuka kweli. Nilianza kumpenda kabisa. Niseme ukweli, nilianza kumpenda. Na nilipogundua ninampenda huyu kaka ni pale tu ambapo nilikuwa naanza kumshirikisha mambo yangu. Kwa mfano, naweza nikamwambia leo na ratiba fulani, nisindikize. Leo nataka niende sehemu fulani, nifate na gari. Leo nataka nikale sehemu fulani, twende zetu. Mazingira kama hayo ya kumweka karibu yangu na kujiona kwamba nashindwa kufanya kitu pasipo yeye, nilijua kabisa hapa nimependa kabisa, tena nimempenda kabisa kabisa. Rhoda anasema nilimpenda huyu kaka jamani, nilimpenda kweli. Rhoda anasema lakini wakati wote huyu kaka ananieleza kitu kwamba wewe ni mwanamke wa maisha yangu na kusikiliza wewe. Siku utakayoniamini, utakayoona sasa tunaweza tukawa zaidi ya urafiki, tukafunga na ndoa, basi utanieleza.
Rhoda anasema sentensi hizi zinanipa mimi tabu. Kumpenda nimeanza kumpenda, na ni kijana mwenye mipango. Tangu tupo kwenye mahusiano hatujawahi kufanya chochote. Ananieleza tu na kusikiliza wewe. Kama unaona uniamini mpaka tuingie kwenye ndoa sawa. Rhoda anasema mimi nafikiria tu ndoa ipi? Atanipelekaje nyumbani kunitambulisha? Huo ni mtihani kweli. Na huyu kaka anataka ndoa. Yaani sio mtu wa kuni. Yeye anasema kwamba amenipenda. Yaani mimi ni mwanamke, ni wanasema wife material. Ni mwanamke wa kuniweka ndani. Kwa hiyo hana haraka, hataki kunichezea. Ndio, anataka ndoa. Rhoda anasema mengi huyu mtoto hajui. Hajui kama mimi ni mamake mdogo. Hajui. Haelewi. Rhoda anasema lakini moyo ni kitu cha ajabu. Yote hayo nimeyafunika, nipo kwenye mapenzi, yani ninampenda kweli. Rhoda anasema taratibu na mimi nilianza kuziona sifa za huyo mwanaume kuwa ni sifa sahihi kwangu. Ni mwanaume ambaye nilikuwa nikimtafuta kwa muda mrefu. Mwanaume ambaye nilimpoteza. Sasa nimempata, lakini nimempata katika mazingira ambayo sio rafiki. Inauma kweli. Moyo unauma sana. Huyu kaka anazidisha mapenzi, anazidisha upendo. Lakini moyo wangu unauma sana. Ndio, moyo unauma sana napofikiria kwamba huyu kaka anachokifanya ni kitu kizuri, kinanipa mimi shida kwa siku za usoni. Tunaendaje kwa kujitambulisha? Na nimempenda kweli, ana sifa zote, ananisikiliza, ni mwanaume ananiheshimu, ni mwanaume ambaye kanipa furaha na ameleta amani kwenye moyo wangu. Rhoda anasema nawaza tu nafanya nini. Ananieleza huyu mwanaume, ananiambia yani Rhoda, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Yani nataka nifanye shughuli moja ya kifahari. Alafu Rhoda, kama uelewe, kwa mbali unafanana na mama yangu, marehemu mama yetu. Ulikuwa unamjua? Huku mkuta Rhoda ni mama mwenye huruma. Alikuwa mama ambaye ana upendo, anafanya kazi, anapika chakula kitamu kama wewe Rhoda ulivyokuja nyumbani unatupikia chakula kizuri. Ukiandika Kijumbe Brand pale utaona picha ya Rhoda, alafu weka maoni yako hapo popote pale unapotokea. Uko hapa Moshi, uko nje ya hapa Moshi, yes. Kikubwa tu unaisikiliza Banana FM, lakini kwa wewe ambaye unanifuatilia kupitia YouTube pia asante sana.